Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wengi walitamani kufahamu ni msanii gani ambaye anampelekesha Diamond Platnumz. E bwana, right now duniani kote hakuna kidume ambaye anamuumiza kichwa Diamond Platnumz. Hakuna. Yaani hakuna kidume ambaye anaweza kakaa kwa Chibu Dangote na akamwendesha akili yake. Nobody. I repeat it. Nimesemaje? I repeat it. Nobody. Yani hakuna mwanaume mwenye uwezo wa kuitikisa akili ya Chibu Dangote right now. Sasa wale ambao mnasema kwamba eti Harmonize anaichanganya akili ya Diamond Platnumz, fikirieni mara mbili mbili. Kuna baadhi ya watu wanakuambia, jana wakati na cheki kwenye page yangu Mambo Zaidi ya Instagram, kuna mtu anakuambia kwamba eti Harmonize anampa pressure Diamond Platnumz. Kuna ukweli juu ya hilo? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, Harmonize kweli anamuumiza kichwa Chibu Dangote? Hebu niambie. Lakini kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz anakiongea right now, hakuna kidume ambaye anamuumiza kichwa kwenye maisha yake. Nobody. Kuna comment moja ikaja kwenye page yetu ya hii ya YouTube, I mean kwenye channel yetu hii ya HBTV, unaweza kuangalia pia kwa chini channel kwenye baadhi ya show ambazo Harmonize amezifanya Tandahimba last time, kwenye show ambazo Harmonize pia aliweza kuonesha vitu ambavyo anavyo kwenye night party ya Element mpaka WCB wakapiga boo. Unaweza kaangalia comment zimekuwa ni nyingi, watu wanazungumza mambo mengi sana. Mimi nimebidi nije hapa nikusogezee update moja tu ambayo nilikwambia ni lazima nitakuletea as long as time itakuwa imeniruhusu kuhakikisha kwamba ninakuletea hiyo update. Na update yenyewe ambayo inabidi uifahamu right now ni kwamba Diamond Platnumz anaumizwa na akili ya msichana mmoja tu duniani kote, yani mrembo mmoja tu pekee ndo mtu ambaye anamuumiza, akili yake yote imelala pale, yani yule anamfanya ashindwe kula, kulala, vae vibaya sometimes, ili tu aweze kujiweka vizuri, na Mungu akimjalia basi aweze kutoboa kwa namna ambavyo mipango yake ameweza kuiset. Of course, kwa wale ambao mngelitamani kuweza kufahamu ni nani ambaye anamuumiza kichwa, huyu hapa ndo mtu pekee ambaye anamuumiza kichwa right now duniani kote. Kwa majina anaitwa Beyonce Giselle Knowles, lakini pia huwa tunafahamu kwa jina la Knowles Carter, na ni moja kati ya watu ambao wanaimba kutokea nchini Marekani. Ni mwandishi pia ambaye amekuwa akiandika nyimbo zake karibia zote ambazo umesikia Beyonce akiwa ameziimba, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha zaidi na producer, yani kazi zake nyingi yeye ndiye ambaye anakuwa chanzo cha uzalishaji wa zile kazi. Beyonce amekuwa ni moja kati ya maproducer wanaofanya vizuri, lakini pia amefikia hatua ya kuingia mpaka kwenye masuala ya uigizaji. Wazungu wanakuambia kwamba Beyonce ni actress ambaye akikaa kwenye movie, akikaa kwenye game, akikaa sehemu yoyote ile, ni lazima afanye kweli, yani ni lazima aangamize. By the way, kwa wale ambao hawamfahamu Beyonce, moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka na ni vikubwa zaidi kwa upande wangu, Beyonce ni moja kati ya watu ambao walizaliwa na wakakulia pia eneo la Houston, Texas, ambalo linapatikana huko huko nchini Marekani. Ni moja kati ya watu ambao wameanza kazi ya muziki tokea wakiwa vijana wadogo, yani viduchu, vibinti vidogo, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajihusisha na masuala ya kushindanishwa mpaka kwenye kadamnasi ya watu wengi sana sana sana. Back in the days, nakumbuka Beyonce wakati naanza kumfahamu mimi, alikuwa ni moja kati ya warembo ambao walikuwa wananivutia mpaka nasema nataka nije ni wowe. Ewane, hatari sana ilikuwa enzi zile. Beyonce ni moja kati ya warembo ambao wamezaliwa kwenye familia ya watu ambao I say naweza kusema wamejiweka vizuri sana. Nakumbuka ana mdogo wake anaitwa Blue Ivy Carter na ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana nchini Marekani. Lakini pia yupo yule anaitwa Rumi Carter, Ni moja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Sakata, kama unakumbuka Sakata Trending, ni moja pia ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Sasa naweza nikasema kwamba uhalisia ni kwamba Beyonce ni moja kati ya watu ambao wamezaliwa kwenye familia ambayo kimtindo sana wako vizuri kwenye masuala ya uimbaji, na amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao kwa bahati nzuri wamekuzwa kwenye huo mfumo. Niliwaambia before ya kwamba ameanzia utotoni na amekuwa akifanya vizuri na mpaka kila mmoja ana appreciate kile ambacho amekuwa akikifanya. So ni moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo inabidi uweze kuvifahamu. Kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe, ikiwa ni mwaka 2020, Beyonce ametimiza umri wa miaka 39. Unaweza kaona bado ni binti mdogo sana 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 kwenye umri wa kupiga pesa na kutusua, kutumbua bata la kufa mtu. Bado Beyonce ni mtoto mdogo sana, miaka 40 bado hapo. So ana majukumu ya kawaida tu na anafanya mambo mengine. Beyonce ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Beyonce alizaliwa mwezi Septemba, eh? Septemba inakuwa ni mwezi wa 9. Yeah, alizaliwa mnamo tarehe 4 Septemba ule mwaka 1981. Kwa hiyo ifikapo Septemba 4 2020 hii ya kwetu atakuwa anatimiza umri wa miaka ipatayo 39. Sasa hivi naweza nikasema kwamba bado ana umri wa miaka 38 ambayo anaishi nayo, na ifikapo mwaka huu mnamo mwezi wa 9 hivi tarehe 4 ni lazima atakuwa ameshatimiza umri wa miaka 39. Lakini ni mmoja kati ya warembo ambao wana pesa. Yaani ni mrembo ambaye ana pesa, ana pesa. Watu wa Chuga, watu wanachuga anakuambia ile mbaya chare yangu. Ana pesa na mpunga ile mbaya chare yangu. Beyonce ana pesa zaidi ya milioni za kule kwao ambazo ni kama milioni 470 kwa mjibu wa namna ambavyo walishawahi kutoa wale ambao wanajihusisha zaidi na masuala ya pesa pesa duniani, milioni 470. Sasa milioni 470 sio za Tanzania, hizo ni pesa taslimu za Marekani, dola milioni 470. Unaweza kunisaidia kuziconvert kibongo bongo, dola milioni 470 ni sawa na mabilioni mangapi ama ni matilioni mangapi? Lakini pia ni mrembo pekee ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kwa njia ya mziki, kwa sababu amefanikiwa kuwa na album nyingi sana. Nakumbuka tokea nimeanza kumfuatilia Beyonce alitoaga ile album inaitwa Lemonade, Lemonade. Sasa hapa kwenye lafudhi ndo kuna kuwaga na tatizo. Yaani hapa ndipo tatizo inapoanziaga. Lemonade album yake ile naikumbuka ya zamani kidogo, lakini alikuja kutengeneza ile Dangerously in Love, Dangerously in Love, yani hatari kwenye mapenzi. Moja kati ya album ambazo pia zilifanya poa sana back in the days. Lakini kuna album ambayo inafahamika kwa jina la Beyonce. Kama ulipata kuisikiliza ama kuiangalia, unaweza kaenda kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii ukasearch Beyonce's album Beyonce, unaweza kufahamu. Kuna ile moja inafahamika kama B-Day, Birthday, Birthday, Birthday Rated Day, B-Day. Moja kati ya album moja kubwa zaidi ambayo ilifanya vizuri. Kuna album yeye hakutagaga hata kujipatia shida, aliandikaga tu 4, 4. Aliandikaga 4 mtu wangu, akasema hiyo ni moja kati ya album. Sasa mimi nimeendelea kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri zaidi. So ana vitu vingi sana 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 Beyonce, na ndo mrembo pekee ambaye Diamond Platnumz anam appreciate ile mbaya chari yangu. Ana appreciate sana namna ambavyo amekuwa akifanya kazi, ana appreciate namna ambavyo maisha yake yamekuwa akiendeshwa zaidi kwenye social media, lakini pia hata nje ya social media. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz ana appreciate maisha ya Beyonce kwa namna moja ama nyingine. Ikumbukwe kuna wimbo aliutoa 2019, moja kati ya nyimbo nzuri sana, Brown Skin Girl, The Lion King. Ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo ninazikubali sana sana sana. Album by the way ni kama album fulani hivi, Brown Skin Girl, The Lion King, moja kati ya nyimbo nzuri sana sana sana. Crazy in Love, Crazy in Love nadhani kila mmoja nifahamu, ilitoka zamani sana lakini nasikilizwa, ilikuwa ni 2003, yeah, 2003, Crazy in Love, Dangerously in Love, ikiwa ndo album ambayo ilikuwa imemiliki huo wimbo. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Beyonce amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana historia kubwa nzuri na nene zaidi tena sana sana sana. Diamond Platnumz amepata airtime ya kushare kidogo story, yani nani ambaye anamkubali sana, nani ambaye anamkubali vibaya mno. Mwishoni mwa hii video nitawapa voice ambayo alithibitisha hili na mimi nikawasogezea moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HBTV, and this is how we do. Make sure tu nikusisitize, hakikisha umesubscribe. Yani hii inakuambia kwa sababu natamani usipitwe na habari. Is that way I love you. I'm out.
We ni moja kati ya watu ambao unapiga show kali sana, na last time nilikusikia ukisema kwamba wasanii ambao unawaangalia sana kwenye stage, zamani alikuwa ni Mr Flavour pamoja na Fally Ipupa, na ni moja kati ya watu ambao umejifunza vingi kutokana na wao. Ninataka kujua sasa hivi Diamond ni msanii gani ambaye anamuumiza kichwa sana kwenye stage akiwa na yuko kwenye list na
Msanii ambaye ananiumiza kichwa kwenye stage Beyonce.
Yes?
Beyonce.
Beyonce peke yake.
Beyonce peke yake.
Beyonce, okay.
Beyonce.
Wanangu, mimi nilikuwa nawasalimia tu bana na kuwajuza kama nimefika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.